Mke wangu, nakuheshimu na nakupenda sana. Siwezi kukusaliti. Hii nguo ni zawadi yako, DIZO alitamka. Sawa, ukweli utajulikana, labda kama sitokei Tanga, Neema alitamka. Wakati huo huo, Tina alikuwa anasikia kila kitu ndani ya kabati la nguo ambalo lilikuwa limefungwa na funguo anazo DIZO. Nitafia ndani humu. Vipi nikipatwa na kikohozi itakuwaje? Tina alijisemea mwenyewe huku akiwa ameshika tama. Na hiyo ilikuwa ni mwisho wa sehemu ya tatu, na sasa tunaendelea na sehemu ya nne ya tamthilia nzuri kabisa ya Utamu wa Shemeji. DIZO akiwa amejawa na wasiwasi mkubwa aliwasha bodaboda yake akaelekea kijiweni kwake. Watajuta, labda sio mimi. Uzuri nguo yake nimeinasa. Siwezi kuendelea kuishi na mwanaume wa namna hii. Hafai hata kidogo. Anaweza hata kutembea na mdogo wangu, Neema alitamka kwa hasira huku akiwa anachungulia uvunguni mwa kitanda kuona kama kuna mtu. Hakuweza kuona mtu yeyote. Lakini Tina akiwa kabatini alijaribu kufungua mlango ili atoke ndani, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Joto lilizidi kuongezeka mpaka mwili wake mzima ukaloa jasho, mithili ya mtu aliyemwagiwa na maji. Muda ulizidi kwenda, lakini Neema hakuweza kumwona mdogo wake aliyedaiwa kuwa ameenda sokoni. Ameenda soko gani mpaka muda huu hajarudi? Neema alijiuliza, kisha akajaribu kumpigia simu. Sauti ya mlio wa simu ilisikika chumbani mwa Neema bila kupokelewa. He, ina maana ameacha simu? Neema alijiuliza, kisha akatazama mpaka chumbani mwa Tina. Alikuta simu ikiwa kitandani. Tina, Tina, Neema aliita mara mbili, lakini hakuna aliyeitikia. Ndipo alipoamua kumwandikia ujumbe mfupi kisha akamtumia kwenye simu yake. Mi naondoka, naelekea nyumbani muda huu. Shemeji yako alileta mchepuko wake chumbani kwangu. Ukifika tu funga mizigo yako urudi nyumbani. Nauli muombe akupe, kama hana niambie nikutumie. Baada ya kutuma ujumbe huo kwenye simu ya Tina, Neema aliondoka akaenda kulala kwa rafiki yake maeneo ya Shekilango ili mapema awahi basi kuelekea nyumbani kwao Tanga. Tina alizidi kusota ndani ya kabati huku matumaini ya kuishi kwake yakiwa yamepungua. Siku hiyo DIZO alichelewa sana kurudi nyumbani, lakini mida ya saa 6 za usiku alirejea nyumbani kimya kimya kama mwizi. Alikuta mlango umefungwa kwa nje, hali iliyomshangaza. He, kaenda wapi? Alijiuliza huku akifungua mlango. Moja kwa moja alizama mpaka chumbani mwake na kufungua mlango wa kabati. Tina alichomoka kabatini humo akiwa mwekundu kama nyanya huku akihema. Tulia, usiogope, DIZO alimwambia Tina, lakini hakutaka kumsikiliza shemeji yake. Alitoka chumbani humo mpaka chumbani mwake, ndipo alipokutana na meseji hiyo. Dada mwenyewe mjinga, kwa hiyo kaamua kuondoka. Bora hajagundua kuwa nilikuwa mimi, Tina alijisemea mwenyewe kwa furaha. Akiwa chumbani humo alimuona DIZO akiingia. Alimuonesha meseji hiyo akaisoma. Huyu dada yako ana matatizo kweli. Kwa hiyo usiku huu na mtoto mchanga kaenda kulala wapi? Alitamka kisha akampigia simu. Simu yake iliita bila kupokelewa. Ni dhahiri kuwa alishasinzia. Akiamka atanitafuta mwenyewe, DIZO alitamka huku Tina akiwa anajiandaa kwenda kuoga. Njoo, njoo ukaoge chumbani kwangu, Bafu la nje kwa muda huu sio salama, unaweza kung'atwa na nyoka. Shem, usije ikawa kama ilivyokuwa hapo awali, Tina alitamka kwa wasiwasi. Hapana, usiogope, kashaondoka. Namjua moyo wake mdogo kama Piton, lakini pia mlango utafungwa, hakuna namna yoyote mtu anaweza kukuona, alimhakikishia usalama shemeji yake. Basi Tina alijifunga kanga tu, kisha akaingia chumbani mwa dada yake, akafungua mlango wa bafu kuoga. Sekunde chache tu DIZO aliingia bafuni humo huku fimbo yake ikiwa bado imenyooka, maana ile vumbi mpaka fimbo ipate asali ndo itulie. Shem, niache nioge bwana, naona aibu, alitamka kwa sauti laini. Mtoto mzuri kama wewe unahitaji kuogeshwa. Nipo tayari kukuogesha kuanzia kichwani mpaka mguuni, DIZO alimwambia shemeji yake. Baada ya muda mfupi, wawili hawa walianza kuogeshana huku Tina akishangaa fimbo ya shemeji yake ilivyokuwa imenyooka. Alitamani kuitafuna kama muogo wa chang'ombe, lakini aliogopa kwani hakuwa amemzoea shemeji yake. DIZO uvumilivu ulimshinda. Akiwa bafuni humo akataka kuchovya asali, lakini Tina alimkatalia. Shem, unataka kufanya nini? Alimuuliza. Yes, asante kwa kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu inayoitwa UtamuWaShemeji. Nini kitaendelea? Nini kitafuata? Je, DIZO atafanikisha jambo lake au nini kitaendelea? Basi usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi na Hadithi. Mwandishi ni Maclaudian, nami msimuliaji wako naitwa AJ. Mpaka wakati mwingine, asante.